Online TV.
Haya, majaribio yakiendelea, na moja ya sifa ya boti hii inaweza pia ikagonga miamba, lakini ikabaki katika hali yake ya kawaida kwa maana ya uimara ulionao boti hii ambayo ni mkombozi katika masuala ya kuimarisha ulinzi na usalama wa ambao unakuwa unafanyika, mambo ya kihalifu yakifanyika katika bahari pamoja na maziwa makuu. Sasa unaenda kutafutiwa mwarobaini baada ya kupatikana kwa boti hii. Na pia shughuli za uvuvi haramu pia ni moja ya uhalifu ambao unafanyika katika bahari na maziwa yetu, na kufifisha juhudi zile za kuendeleza uchumi wa buluu kupitia mazao mbalimbali ambayo yanapatikana katika bahari na maziwa yetu. Na kumbuka kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikiwa moja ya kipaumbele chake ni kuimarisha uchumi wa buluu kwa maana ya wananchi waweze kunufaika moja kwa moja. Kwa hiyo swala la mazao yanayopatikana katika bahari ni muhimu sana kuwa endelevu
Sasa kama uko majini ukisikia tu king'ora kinalia inabidi ujisalimishe mapema.
kuwezesha ustawi wa wananchi. Majaribio yakiendelea, mtazamaji wa TBC1, kama unaposhuhudia kupitia luninga yako wa boti hiyo ya kisasa kabisa. Boti hii moja ya sifa zake sio katika swala la doria tu, lakini pia inaweza ikafanya masuala ya uokoaji, lakini pia inaweza ikatumika kama ambulance na inaweza pia ikatumika katika masuala ya majanga kama zimamoto. Moja ya sifa ambazo tulielezwa awali ya boti hii. Naam, barabara kabisa, unasikia hapo ndo kama yuko kwenye doria. Endelea kushuhudia mtazamaji wa TBC1. Ndivyo mambo yatakavyokuwa bila shaka, boti hii ikiwa katika kazi yake iliyokusudiwa.
Naam, sasa boti yetu
Ehe.
ya doria baada ya onyesho rejea.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akishuhudia zoezi hili, namna mambo yatakavyoenda na zile sifa ambazo zilikuwa zikitajwa kwa boti hii, bila shaka amezishuhudia vilivyo, na ndiyo mkombozi katika masuala ya vitendo vya uhalifu ambao unafanyika katika bahari pamoja na maziwa makuu. Na kama unavyofahamu vitendo pia vya uvuvi haramu kwa sababu wanatumia dawa na kemikali ambazo wakati mwingine si rafiki kwa ekolojia ya viumbe vya bahari na kuharibu mazalia ya viumbe ambao wanapatikana katika bahari ikiwemo samaki na mazao yake mengine. Nilikuwa nikikudokeza kuhusu uchumi wa buluu, jinsi unavyofifishwa kutokana na wananchi wasioitakia mema nchi kwa maana maendeleo, wakitumia vifaa ambavyo havifai kwa maana ya vilipuzi katika masuala ya uvuvi. Na boti hiyo ikiwa na katika onyesho lake ama majaribio namna itakavyokuwa ikifanya kazi katika bahari pamoja na maziwa makuu, king'ora hiko kikiashiria namna hiyo iko kazini. Tukio hili likishuhudiwa pia na waziri mkuu pamoja na viongozi wengine ambao wako hapa ikiwemo balozi wa Marekani ambao ni mmoja wa washirika wakuu wa boti hii.
Haya, tushangilie kwa makofi mengi baada ya onyesho hilo. Hiyo ndio boti yetu kama inavyoonekana, boti ya kisasa ya doria. Vifaa vingine vinavyopatikana ndani ya boti kwa ajili ya ulinzi wala hatuna haja ya kuvionyesha hapa, tutakutana huko huko majini kwenye uharamia. Wale viongozi wetu saba waliokaa kwenye meza kuu ndio tutakaoshiriki katika kukata utepe hapa. Wale saba tuliokaa katika meza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Naibu Waziri Ummy Nderiananga, Balozi wa Japan, Mheshimiwa Waziri Hamza UNDP, mkoa wa Dar es Salaam.
Naomba sasa tuwe tayari kwa ajili ya kukata utepe. Brass band tujiandae. Moja, na mkuu wa mkoa yuko wapi? Naye angalau ushike. Moja, mbili, tatu. Makofi mengi na vigelegele.